Safi, umeenjoy?
Kabisa.
Kipi kilichokufurahisha kwenye upande wa mechi ya leo?
Mi kwanza leo nilikuja sikutegemea kabisa kama Yanga atashinda kwa Al Ahly. Sema kilichonifanya nije leo ni kuangalia mpira mzuri na Yanga atafungwa goli ngapi na ataperform kwa kiasi gani. Ushanielewa? Kwa sababu gani nimesema hilo? Yanga robo fainali aliicheza dhidi ya CR Belouizdad. Ile ndio ilikuwa mechi yake ya fainali na robo fainali ameicheza pale. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hata Yanga haya matokeo hayajawaumiza kwa sababu ni aina ya matokeo ambayo hata wenyewe waliyategemea. Unajua kushinda kwenye uwanja wa Al Ahly baba sio kitu rahisi. Yaani hadi unapewa goli Al Ahly, refa aone kabisa hamna njia nyingine ya kuamua zaidi ya kuweka kati.
Okay. Wiki iliyopita mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu alisema kwamba anaenda kutoa salamu kwa Jwaneng Galaxy kwamba kilichowakuta Horoya cha goli 7 huenda kikawakuta na wao. Lakini tumesikiliza speech ya Engineer Hersi kuhusiana na wao wapi watakapoishia. Amesema kwamba anazipa nafasi Mamelodi pamoja na National Al Ahly kuweza kutinga fainali. Kipi ambacho unachokiona hapa chenye uhalisia zaidi?
Mimi nadhani kabisa mtu wa mpira tayari ashaonekana. Unajua kwa hivi Jwaneng Galaxy sio timu ndogo kwa sababu ni timu ambayo ishatuchafulia rekodi Bongo. Jwaneng Galaxy ni aina ya timu ambayo kusema unaenda kumfunga goli 7. Jwaneng Galaxy unapocheza naye kwa kesho unacheza na timu tatu. Cha kwanza unacheza na Young Africans, iko wazi, washatukanwa ni washamba. Kwa sidhani kama watakubali Jwaneng Galaxy akapoteza ule mchezo. Ushanielewa? Cha pili unaenda kucheza na Wydad Casablanca kwa sababu ushindi wa Jwaneng Galaxy Wydad anautaka na una faida kubwa sana kwake. Cha tatu unaenda kucheza na Jwaneng mwenyewe. Huwezi kuniambia hiyo mechi utamua mtu goli 7 na haitakuwa mechi rahisi kwa sababu Jwaneng Galaxy hana cha kupoteza. Utakuwa ni mchezo mgumu vibaya mno, lakini ukisikiliza maneno ya watu wawili, ukimsikiliza msemaji, ukimsikiliza Mangungu, mpaka sasa Simba anaongoza katika zile 7, anaongoza goli 5. Lakini mpira umetoka mguuni umehamia wapi? Mdomoni. Tumekuwa watu wa preach ndefu sana eh.
MCHOME, kwenye press ya leo kocha wa Jwaneng Galaxy aliulizwa kwamba Simba anataka kulipa kisasi. Akasema kwamba kama Simba wangekuwa na uwezo wa kulipa kisasi, si ndio, wangeanza kwenye mechi dhidi ya Yanga ambao walofungwa goli 5-1. Kwa hiyo akasema wao hawajui nini maana ya kisasi, lakini wamekuja kwa ajili ya kupata matokeo hapo kesho. Kama mshabiki wa Simba, unaiona Simba na nafasi ya kuweza kufuzu katika upande wa hatua ya robo finali?
Uwezekano wa kufuzu tunao. Unajua kuna vitu viwili, ushanielewa vizuri. Hamasa ambayo wameitumia kutuhamasisha sisi kununua ticket na kwenda uwanjani, wakitumia hamasa hiyo hiyo kuwahamasisha wachezaji, mpaka sasa tumefuzu. Lakini kama hamasa zitakuwa Instagram na kwenye mapicha picha kwa visha magwanda na nini na nini, tunapigwa. Jwaneng Galaxy sio timu ndogo jamani ya kuidharau kiasi hiko. Hadi kocha amesema ile kauli kwamba kama kisasi mkawalipe Yanga kwanza, ina maana wanatudharau. Ile kwanza ni kauli ya kutudharau. Hajaongea mengi, ameongea kimafumbo, lakini sisi tuliosoma Cuba tunaelewa huyu kocha huyu anamaanisha nini, unajua. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu sana. Jwaneng Galaxy bwana ana supporter sana.